Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali nikope lako sikio na usikilivu wako mwema. Vita vya kiubabe wa Mlima Kenya ambavyo vinaendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, haswa ndani ya chama cha UDA, ambapo baadhi ya viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wanamsomea Rigathi GACHAGUA moja kwa moja, vimeweza kuleta hisia mseto kutoka kwa wananchi pamoja na viongozi mbalimbali, haswa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ameweza kuwakilishwa na mtu wake wa karibu. Wananchi kwa upande wao wameweza kutoa maoni, ladies and gentlemen, kuhusiana na jinsi ambavyo GACHAGUA anazidi kuletwa mbio ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mahala ambapo napata kwamba viongozi wanamsomea hadharani, in short wanamdisrespect. Sasa basi, Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza, ladies and gentlemen, na kisha akaweza kureact jinsi ambavyo GACHAGUA anazidi kubandikwa majina kwamba anachochea ukabila katika taifa la Kenya, kipindi ambapo ameweza kuwaomba watu wa Mlima Kenya wakuje pamoja kuweza kuzungumza kwa sauti moja. GACHAGUA has been calling that Mount Kenya ikuje pamoja, but kuna viongozi kama vile Anne Waiguru, kuna akina Dennis Itumbi, kuna akina Kimani wa Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro wamekuwa wakisema kwamba Rigathi GACHAGUA the way ameanza kuleta Mount Kenya pamoja, anaonekana kwamba ni kiongozi ambaye anachochea ukabila. Nimeweza kuona viongozi fulani hapa nchini wameweza kutoa mfano wakisema hivi: mnamo mwaka uliopita Disemba 2023 tarehe 24, Rais Ruto aliweza kutoka jijini Nairobi katika afisi zake akaelekea nyumbani kwake Sugoi. Kisha akaanza kugawa chakula kuelekea kwa watu wake wa nyumbani kwake, kabila yake. Tukaweza kuona viongozi kama vile aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Bwana Alfred Keter akimwambia Rais William Ruto amefanya vibaya kwa sababu yeye ni mfano wa Kenya nzima. Yeye ni mfano wa Kenya nzima, anafaa kugawa chakula kwa kabila zote wala sio kwa kabila moja. But viongozi kutoka upande wa Rift Valley waliweza kumtetea Rais William Ruto na kuweza kusema kwamba Ruto was consolidating his votes, yani alikuwa anawaleta pamoja watu wake wa Rift Valley. Sasa basi watu hao wanauliza hivi, mbona ikifika kipindi ambapo Rigathi GACHAGUA yeye anataka watu wa Mlima Kenya waje pamoja waweze kuzungumza, imekuwa ni ukabila? Kipindi ambapo Rais Ruto yeye alikuwa anagawa chakula upande wa Rift Valley haikukuwa ukabila. Uhuru Kenyatta kupitia kwa mwandani wake wa karibu ameweza kutuma ujumbe kwamba hajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo GACHAGUA kutoka upande wa Mlima Kenya, yeye kama kiongozi mkuu anazidi kupitishiwa wakati mgumu. Unajua, ladies and gentlemen, hao viongozi wakuu wako na watu ambao ukitaka kujua kwamba wamezungumza, watu wale wanazungumza kwa niaba yao. Mfano, ukitaka kujua Rais William Ruto amezungumza, automatically huyu ni Bwana Oscar Sudi. Lazima utaweza kujua kwamba huu ujumbe ambao Oscar Sudi ameweza kuutoa ni wake Rais William Ruto. Tukienda kwa Uhuru Kenyatta, yuko na mtu kama vile Jeremiah Kioni na Pauline Njoroge. Tukielekea kwa Rigathi GACHAGUA, automatically kuna watu wawili wakizungumza, watu wanajua kwamba hii message ambayo imeweza kuzungumzwa hapa ni ya Rigathi GACHAGUA. Mfano, kuna mtu ambaye anaitwa governor wa Nyeri, Bwana Mutahi Kahiga. Wakati mwingine huzungumza kwa niaba ya Rigathi GACHAGUA. Na hivi juzi tuliweza kuona akizungumza akisema kwamba Rigathi GACHAGUA apewe heshima. Vile vile Cate Waruguru aliyekuwa women rep wa Laikipia, na yeye akizungumza automatically watu wanasema kwamba huyu anazungumza kwa niaba ya Rigathi GACHAGUA.
Ningetaka nitangaze nikiwa hapa kwa kanisa, madharau yoyote kwa Rigathi GACHAGUA ni madharau ya mlima. Kweli uongo? Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo? As many as of that opinion say aye. The ayes have it.
Sasa basi, kwa upande wa UHURU KENYATTA, ladies and gentlemen, Pauline Njoroge ameweza kujitokeza na kuweza kupitisha ujumbe kwa niaba ya UHURU KENYATTA. Sio lazima UHURU KENYATTA aweze kuzungumza ujue kwamba UHURU KENYATTA amezungumza. Pauline Njoroge can communicate on behalf of the former president UHURU KENYATTA. Njoroge Pauline ameweza kusema kwamba hajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wanachochea Rigathi GACHAGUA azidi kudharauliwa na wanazidi kumtusi Rigathi GACHAGUA yeye kama kiongozi mkuu kutoka upande wa Mlima Kenya. GACHAGUA anafaa kupewa heshima kulingana na Pauline Njoroge ambaye ameweza kupitisha ujumbe. Njoroge Pauline akaweza kuandika hivi kwenye mitandao yake ya kijamii: Greetings from New York. By the way, Pauline Njoroge yuko upande wa New York kwenye ziara zake za kikazi, akaweza kusema hivi: Today I woke up thinking about many things, but the most important one was remembering the pain I felt seeing the people of Mount Kenya hate on UHURU KENYATTA because they had been taught to do so. A lot of toxicity was sowed in the region, and many wanted Uhuru punished and sent back to Ichaweri for reasons they themselves could not explain. Anasema kwamba leo ameweza kuamka na kuamua kutundika ujumbe akikumbuka jinsi ambavyo UHURU KENYATTA aliweza kupitia magumu, akikumbuka kwamba jinsi ambavyo baadhi ya viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya walikuwa wanataka UHURU KENYATTA aweze kuadhibiwa na utawala wa William RUTO kisha atumwe Ichaweri. Then I have read the posts of a few fellows who are celebrating the disrespect being shown to DP Rigathi GACHAGUA, saying how he needs to be punished because of this or the other. Anatueleza kwamba ameweza kusoma baadhi ya jumbe na akaweza kuona jinsi ambavyo watu wanasema kwamba GACHAGUA anafaa kung'olewa kwa kile kiti, GACHAGUA anafaa kunyimwa kila kitu, GACHAGUA anafaa kukuwa disrespected. Akaendelea hivi: how long will this cycle continue? Are we going to keep hating our senior most leaders one after another and celebrating as they get punished without realizing that it's a bigger strategy to strike the head so that the sheep scatter? Anawaambia hivi, kwa kipindi kipi ambacho tutaenda kuangalia viongozi wakiwa wanazidi kupitishiwa magumu, mfano jinsi ambavyo Rigathi GACHAGUA anapitishiwa. I'm not subscribing to Rigathi GACHAGUA's politics, but I'm trying to explain to you uelewe kile ambacho kimeweza kujiri. Anasema hivi, mara ngapi tutaweza kuona viongozi wakuu wanapewa adhabu kisha wanavunjwa vunjwa, alafu wale ambao wanawakilisha waweze kusambaratika. Mfano ameweza kutuelezea, ametumia lugha fulani hapa, ameweza kutuambia kwamba without realizing that it's a bigger strategy to strike the head so that the sheep scatter. Unajua ameweza kutumia mafumbo hapa akisema kwamba waweze kumsambaratisha GACHAGUA kisha jamii ya Mlima Kenya iweze kusambaratika, because GACHAGUA anataka kuleta jamii ya Mlima Kenya pamoja. I, as Pauline Njoroge, in my small way, will choose to break this cycle of hatred and bringing down our leaders. I will not celebrate as Rigathi GACHAGUA is deemed, demeaned and disrespected. Ameweza kutueleza yeye kama yeye Ataweza kukataa kabisa jinsi ambavyo Rigathi GACHAGUA anapitishiwa mateso. Tunaelewa kwamba anamwakilisha UHURU KENYATTA. Akaendelea hivi, we will differ as far as the policies of the government he serves are concerned, but when he is attacked and disrespected by some of the characters in the same government, that is the point at which I will draw the line and stand by his side. Anatueleza kwamba hata kama kwamba serikali yao ya Kenya Kwanza inawapitishia Wakenya mateso, mfano kuweza kuleta taxes kubwa, kuweza kuwanyanyasa Wakenya, kipindi ambapo DP Rigathi GACHAGUA anakuwa disrespected, lazima atasimama na yeye. Kipindi ambapo Pauline Njoroge anazungumza, anazungumza kwa niaba ya UHURU KENYATTA. Pauline Njoroge hawezi akazungumza kitu without consulting former President UHURU KENYATTA. So Pauline Njoroge was conveying UHURU KENYATTA message that he is not happy the way the Kenya Kwanza leaders from Mount Kenya are disrespecting Rigathi GACHAGUA. He is not happy the way the Kenya Kwanza regime is using some leaders from Mount Kenya to disrespect GACHAGUA so that they can scatter the Mount Kenya at large. From Pauline Njoroge's post, what was Uhuru Kenyatta's intention of using Pauline Njoroge to convey his message to Kenya Kwanza Mount Kenya leaders? Hicho ndicho tunataka tuweze kuangalia, lakini kabla ya hapo, kama unatupara kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3, upige subscription, ulike video, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya hivyo, ladies and gentlemen, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Kitu cha kwanza ambacho UHURU KENYATTA alikuwa anapitisha kupitia kwake Pauline Njoroge, number 1, Rigathi GACHAGUA must be respected as the senior most leader from Mount Kenya. Of course, umeweza kusikia Pauline Njoroge ameweza kutuambia kwamba wanaweza wakatofautiana kisiasa, but kwa wakati huu yeye ameweza kukubali kwamba GACHAGUA is the senior most politician from Mount Kenya. He ought to be respected, not to be abused here and there, the way tuliweza kuona juzi, ilikuwa juzi ama jana, mtu ambaye alikuwa anaitwa Johnson Sakaja, badala ya kuweza kurespect DP Rigathi GACHAGUA aliweza kumwambia kwamba
Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Si ndio hiyo? 2027 uko huru kusimama kuwa governor wa Nairobi.
It is important for us to say that the genesis of this matter is the disrespect to the current Deputy President, Rigathi GACHAGUA. And I still hold on to my statement that the Deputy President, who is also the Deputy Party Leader of the United Democratic Alliance, must be respected and given the respect deserving of that position. He is also the Deputy President of this republic.
Ujumbe namba 2 ambao UHURU KENYATTA alikuwa anatuma kuelekea kwa viongozi wa Mlima Kenya ni kwamba they should refrain from being used by some of the top leaders in Kenya Kwanza regime to attack and hate Rigathi GACHAGUA. Huo ndio ujumbe ambao Rais mstaafu UHURU KENYATTA alikuwa anapitisha kupitia kwa Pauline Njoroge kwamba baadhi ya viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, akina Kimani Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, Akina anaitwa akina nani hawa? Akina Anne Waiguru wanafaa kujitenga wasije wakatumiwa kuweza kumdharau Rigathi GACHAGUA, kuweza kumchukia Rigathi GACHAGUA, because sometimes unajua politics is very interesting. Leo hii mnaweza mkafurahia mtu fulani akichapwa, mtu fulani akikuwa disrespected. Kesho itakuwa ni wewe. So basi, UHURU KENYATTA alikuwa anapitisha ujumbe kupitia kwa Pauline Njoroge kwamba the Mount Kenya leaders should refrain from being used to disrespect Rigathi GACHAGUA. Ujumbe namba 3 ambao UHURU KENYATTA alikuwa na utuma kuelekea kwa Wakenya at large pamoja na viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ni kwamba no hatred will last for long time. Alikuwa anasema kwamba yani hakuna chuki ya kisiasa ambayo itaweza kudumu kwa muda mwingi. Kumbuka kwamba Rigathi GACHAGUA kipindi cha kampeni aliweza kumtusi UHURU KENYATTA majina makali, akaweza kumbandika UHURU KENYATTA majina makali. But do you know what? Hivi juzi unajua niliweza kuwaripotia kwamba nimeweza kupewa news na some of my insiders kwamba Rigathi GACHAGUA na UHURU KENYATTA wameweza kukutana, wengine hawakuamini, but wait and see. Sasa basi, UHURU KENYATTA anataka kuambia kwamba hakuna chuki kwenye siasa. Na ukitaka kuamini hakuna chuki kwa siasa, just remember the way UHURU KENYATTA was abusing Raila Odinga. But 2018 waliweza kusalimiana na mambo mengi yakaisha. Huh? Rigathi GACHAGUA has been calling UHURU KENYATTA to assist him so that he can unite Mount Kenya. Kitu ambacho UHURU KENYATTA alikuwa anataka kwamba Mount Kenya ikuwe united. Some leaders from Mount Kenya in Kenya Kwanza are not happy the way GACHAGUA called UHURU KENYATTA to help him to unite Mount Kenya. Their intention was that Rigathi GACHAGUA to continue abusing UHURU KENYATTA. So the moment Rigathi GACHAGUA aliweza kukaa mwerevu akagundua kwamba anatumika kuweza kumtusi UHURU KENYATTA, akaweza kuamua ni heri aweze kutafuta amani kwa UHURU KENYATTA. Na sasa basi, tangia Rigathi GACHAGUA alipoweza kuamua kutafuta amani kwa UHURU KENYATTA, ndio wakati wake uliweza kumharibikia, because amekuwa akikuwa disrespected, because aliweza kumuita UHURU KENYATTA waweze kuketi pamoja wakazungumze. But tukiwa kwa hiyo point ya no hatred will last forever in politics, Mkenya mmoja akaweza kumuuliza Pauline Njoroge swali zuri ambalo hata wewe nadhani unajiuliza mbona nazungumza haya. Mwenye anaitwa Susan Ngatia akaweza kumuuliza Pauline Njoroge hivi: ask him Rigathi GACHAGUA to apologize, seek Uhuru if he really means it. A public apology and elders present. Other than that, the games being played are to divert us from the finance bill plus. Are you guys even serious? We are to choose him as our leaders because he is being disrespected. Aki, these jokes need to end. Alafu Pauline Njoroge akakuja akamjibu hivi katika ujumbe ambao umeweza kuwashangaza Wakenya. Pauline Njoroge akaweza kuandika hivi, ladies and gentlemen, who tells you he has not apologized? Number one, akaweza kumwambia Susan Ngatia, ni nani ambaye anakuambia kwamba Rigathi GACHAGUA hajaweza kumuomba UHURU KENYATTA msamaha kwa yale ambayo wamekuwa ama kwa yale ambayo aliweza kumfanyia kipindi cha kampeni? Number two, akamwambia hivi, do you really have details of what could be happening behind the scenes or what Uhuru's take on this could be? Nimekuambia nini? Nimekuambia kwamba huu ujumbe ambao Pauline Njoroge alikuwa anapitisha ni wa UHURU KENYATTA. Just underline pale ambapo anasema kwamba do you really have details of what could be happening behind the scenes or what Uhuru's take on this could be? Anamwambia kwamba wewe mwenyewe mwenye unasema kwamba Rigathi GACHAGUA aweza kumuomba UHURU KENYATTA msamaha, Rigathi GACHAGUA kupitia kwa Kameme FM kipindi ambapo aliweza kumwomba Mama Ngina Kenyatta msamaha, aliweza kumwomba UHURU KENYATTA pia msamaha. Aliweza kuambia Wakenya hivyo Pauline Njoroge. Vile vile akamwambia kwamba hivi kipindi ambapo unasema eti kwamba UHURU KENYATTA waweze kupatana na Rigathi GACHAGUA, unajua ni kipi ambacho kinaendelea kutendeka nyuma ya kamera? Sasa kile ambacho niliweza kuambia kwamba Rigathi GACHAGUA na UHURU KENYATTA wameweza kupatana, wamezungumza, ndicho hichi ambacho Pauline Njoroge anawaambia hivi. Do you really know what is happening behind the scenes? Na akaweza kuambia hivi, mnajua ni ujumbe upi ambao UHURU KENYATTA ameweza kuutoa kuhusiana na jinsi ambavyo Rigathi GACHAGUA anakuwa disrespected upande wa Mount Kenya? Automatically this is UHURU KENYATTA's ujumbe. UHURU KENYATTA hajaweza kufurahishwa jinsi ambavyo viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wanatumika kuweza kumdisrespect Rigathi GACHAGUA. What is your take, ladies and gentlemen? Ningeomba niweze kupata wazo lako kuhusiana na haya ambayo UHURU KENYATTA ameweza kusema kwamba Rigathi GACHAGUA ought to be respected. Kuniradhi. But ladies and gentlemen, je, wewe unahitaji Rigathi GACHAGUA aweze kupewa heshima ama aendelee kudharauliwa? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.